Vita vya rohoni. Je, vita vyako ni vya rohoni ama vita vyako ni vya ardhini? Kumbuka kuna aina mbili za watu. Kuna new soul na kuna old soul. New soul vita vyao huwa ni vya ardhini. Old soul vita vyao huwa ni vya rohoni. Kumbuka nilinena katika video zangu na nikasemaje? Ikiwa unaingia katika jamii, kwako wewe kuweza kusaidia generation hii kuweza kuevolve, lazima ujue vita vyao vilikuwa vya ndani yao. Yaani walitumika sana kufanya mema kwa watu wakajisahau, ama walitumia vipawa vyao na vibali vyao na nguvu yao kutatiza wenzao na wakaacha laana ardhini. So unapogundua vitu hivyo viwili, kujifanyia kazi inakuwa rahisi. New soul anapoingia katika jamii, unapata yeye ndiye anaridhishwa mikoba. Unapata anapendwa, anathaminika, anakubalika. Old soul anapoingia katika jamii, unapata vita, rejection, kukataliwa, anakuwa kama black sheep. Old soul anapoingia katika jamii huwa anakuja kuvunja misingi ambayo imetengenezwa kupitia mambo ya rohoni, spirituality. Na new soul anapoingia katika jamii huwa anakuja kutengeneza misingi ya kuleta generational wealth kupitia ardhini, the physical life. So vita vyako ni vya rohoni ama vita vyako ni vya ardhini? Na ikiwa vita vyako ni vya ardhini, unapoingia ardhini utapata ugumu sana kupata generational wealth kupitia mambo ya ardhini. Unapata most of the time ukifanya jambo kwa sababu ukoo yako iliacha laana, hukumu katika ardhi, unapata unajishikanisha na watu ambao chochote unafanya unatafutiwa makosa, vitu mbalimbali vinatokea, unaanza mwanzo, yani unakuwa repeated cycle limitations. Unaanza jambo inaregea, unaanza jambo inaregea. Ina maana ardhi ina hukumu juu ya generation hiyo. So unafaa kukaa na watu vizuri. Baraka zako hutazipata kwa wazazi, bali utazipata kwa watu wengine, strangers, because jamii yako ina tayari na hukumu kutoka ardhini. So kwako wewe kuweza kuondoa laana hiyo na kuleta baraka, utajifunza kuipata kwa watu, kwa kusaidia watu, kwa kutenda mema kwa watu. Na kama kazi yako ama hukumu iko kwenye roho, the spiritual realm, unapata ukiingia katika hiyo jamii, kwako wewe kuweza kuweka jamii na kusafisha jamii kuwa na msimamo, lazima utajifanyia kazi za rohoni. Kazi za rohoni, first of all it start with you because you're the first altar. Cha kwanza unaanza kwa kufanya nini? Self acceptance, self love. Watu hawa most of the time unapata kwa sababu ya kukataliwa sana, unapata wanajikataa, unapata they have people pleasing tendencies, unapata wanajitenga na dunia, wana creativity idea lakini kuvifanya wanaogopa kwa sababu ya kutengwa tokea utotoni. So kama vita ni vya rohoni, utaanza wewe mwenyewe kujifanyia kazi, kuheal the traumas ambazo ziko ndani mwako, because we are the mirrors of our ancestors. We are not outside our ancestors, we are our ancestors. So tunaanza na sisi wenyewe kabla ya chochote kile. Je, vita vyako viko wapi? Nikiwa nasema angalia birth chart yako, nikiwa nasema angalia familia yako, nikiwa ninakuambia jaribu kujikagua, ujue vita vyako ni vya wapi, huwa ninamaanisha na naelewa vitu hivi ni vya wapi, kwa sababu unaweza pata mtu anakwambia hey, ninatatizika in the spiritual, nadhani shida zake ziko in the spiritual realm, wakati shida zako ziko in the physical realm. So jaribu kuangalia, jaribu kuangalia birth chart yako, jaribu kuangalia familia yako, jaribu kujikagua ili upate kujua ni wapi unafaa kuchange ili upate kusaidika si tu ardhini bali pia rohoni.